Lakini vile vile tunapokea the blessings of complete forgiveness. In Romans 8:1 anatuambia, "There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus." Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. So we no longer have to live under the shadow of condemnation. We don't have to allow that in our life. Kuendelea kujilaumu, kuendelea kujihukumu kwamba wewe hivi kama vile hujasamehewa. Tunatakiwa tuelewe kwamba Mungu anapotutazama, when God looks at us, he sees us through the lens of Jesus' sacrifice, pure and blameless. Hatuoni katika dhambi zetu. Ni siku ile tu Yesu pale alikiwa msalabani, Mungu alishindwa kumwangalia kwa muda mfupi kwa sababu ya ule kubeba dhambi za ulimwengu, na ndio kwa mara ya kwanza Yesu akasema, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?" For the first time ali experience disconnection na baba yake, alihisi kuwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi zile, na lazima katika maisha yetu na sisi tupate experience ya kuelewa kwamba sasa hivi niko karibu na Mungu, sasa hivi niko mbali, sasa hivi yani tuendelee kujipima na kuona hata ngoja niongeze petroli, maana nimepanda mlima, nahitaji service. Yani tusikae kirefu, mtu unakuta unakaa mwaka mzima, miezi, huombi, ufungi, umtafuti Mungu. Ya lazima tuwe na kipimo cha kuonyesha Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeacha? Uanze kufeel kwamba kuna hali kama inayopungua katika experience yako na Mungu, kuna kitu kinapungua katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu hakuangalii wewe kama wewe, he sees us through the lens of Jesus sacrifice, kwamba ndipo tunapata kibali cha kuwa mbele yake.